Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kabisa kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba demu mpya wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kupostiwa juzi, huyu ndo demu ambaye anaweza kumuumiza Tanasha Donna Oketch, kwa sababu demu huyu hapa anaonekana kidogo ni mkali na anaweza kumechi na Tanasha Donna Oketch, alafu pia akionekana pia ni mtoto kama vile ambavyo yupo Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo bwana kimeweza kuleta maswali mengi sana, na kila mmoja akiongea yake kutokana na demu huyo hapo na Tanasha Donna Oketch. Na vitu hivyo hapo bwana vimekuwa vikihappen na vimekuwa vikitokea kutokana na mambo tofauti tofauti, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiamini na wamekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu ya juhudi, kazi ndio kila kitu katika maisha yao. Sio kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kimuumiza sana Tanasha Donna Oketch kutokana na demu huyo hapo mpya, kwa sababu anaonekana kama vile kusema za ukweli ameweza kumfikia Tanasha Donna Oketch zile, ameweza kuqualify japo tu kwa sababu pia ukumbuke kwamba producer Majani ana ubongo lakini ana uzungu vile vile. So demu huyu mpya vile vile pia ana ubongo lakini pia ana uzungu vile vile. So kitu hiki hapa bana tunaweza kuona kwamba ni kitu ambacho ni cha tofauti sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch yupo katika situation fulani hivi ngumu, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye amechanganya Uitali lakini pia amechanganya na ubongo, lakini pia tunajua kabisa mtoto wa Majani ana uzungu vile vile, lakini ana ubongo vile vile. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakikizungumzia sana na wakishindwa kuelewa kwamba Tanasha Donna Oketch kweli atamudu mapigo ya manzi huyu hapa mpya wa Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa kusema za ukweli kikiwa ni fumbo kubwa sana kwa kila mmoja, na kila mmoja haelewi aelezee vipi ama aliweke vipi hili la Diamond Platnumz na demu mpya huyo hapo wa Diamond Platnumz. So kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake, lakini at the end of the day mambo yote haya hapa ni ya Diamond Platnumz, lakini mambo mengine haya ni ya huyo Pisikali mpya, lakini mengine hayo ni ya Tanasha Donna Oketch. So sisi hapa tunaangalia tu kwa sababu hatuna chochote cha kusema, bali ni kuangalia tu vile vitu ambavyo watu wamekuwa wakivifanya, kwa sababu sisi ni mashabiki tu. At the end of the day maamuzi wanayo wao wenyewe. So bwana, sifa ambazo ameendelea kupewa demu huyo mpya wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kupostiwa, kusema za kweli zimekuwa zikileta ama zikimuumiza sana Tanasha Donna Oketch, na ikionekana kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kutokana na sifa ambazo amekuwa akizipewa demu huyo hapa ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz, na wengine wakisema kwamba ni she's very educated. Kila mmoja amekuwa akiongea yake ambayo yeye anahisi kabisa yapo sawa, lakini at the end of the day kila mmoja lazima atambue tu kwamba she's very beautiful by the way, lakini hauwezi kumcompare na Tanasha Donna Oketch hata kidogo. Tanasha Donna Oketch ni another level. Tanasha Donna Oketch, she is very beautiful by the way, kila mmoja hilo analifahamu. So ataweza kumkomesha tu kwa sababu atakuwa amekuwa kama vile amereplace nafasi yake na tayari atakuwa katika ule ukaribu na Diamond Platnumz, but hakuna kingine zaidi ya hiko. So bwana, Tanasha Donna Oketch ana kila sababu, ana kila haki ya kuweza kumwambia ukweli msichana yule pale ambaye yupo na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye kama yeye ni mwanadada na mwanadada lazima uongee vile vitu ambavyo kusema za ukweli vitakuwa vinasaidia na wengine. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikileta maswali mengi sana na watu wengi wamekuwa wakiuliza ni kwa sababu gani Tanasha Donna Oketch ameamua kumfungukia dada yule pale, na inaonekana kabisa Onyo ile hapo ambalo ameweza kumpa ni onyo ambalo litaweza kumsaidia na wala sio onyo la majungu wala sio onyo la nini, bali ni onyo ambalo kusema za kweli ameonekana kabisa amelitoa kutoka moyoni ili liweze kumsaidia manzi yule pale. So kitu hiko hapo bwana ni kikubwa sana, na ni kitu ambacho cha kuzingatiwa sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja lazima aone kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanampenda sana huyo demo ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz. So bwana, hata Tanasha Donna Oketch akaweza kusema kwamba demu huyo hapo mpya wa Diamond Platnumz Sopi Sikali atakuwa hajakosea kabisa, kwa sababu kila mmoja anatambua ule uzuri ambao yuko nao Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kitu hiko hapo kisingekuwa cha ajabu sana, wala tusingeweza kumsodoa Tanasha Donna Oketch kwamba sijui anajishaua, kwamba vile sijui vile. Lakini unachotakiwa tu kujua ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni wakali, ama kama ni wasichana basi ni wazuri kinoma noma. So unaweza kuongea chochote, lakini lazima tufahamu kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni msichana mmoja ambaye ni mzuri sana na ni msichana ambaye ni mstaarabu sana. So unaweza kumpa majina yote wewe, lakini yeye akaamua kutulia akamute na ukafanya ama ukaongea chochote kile, lakini yeye akawa hana habari na wewe, na hiyo ndo sifa ya Tanasha Donna Oketch kama ulikuwa. So bwana, utaweza kujiuliza kama waliweza kupita wakina Tanasha Donna Oketch, kama waliweza kupita watu kadhaa wa kadha, waliweza kupita wakina Wema Isaac Sepetu, wameweza kupita wakina Hamisa Mobetto. So wewe demu mpya wewe kweli, jamani, unajua kuna vitu vingine sawa, watu watakuwa wanaongea hivi, watu watakuwa wanaongea vile, labda kwa sababu yeye amepostiwa sasa hivi, kwa hiyo watu wanajingatangata, wanaona wivu sijui nini. Lakini kusema za ukweli, hata Tanasha Donna Oketch kweli akasema kwamba yeye walikopita huko yeye ndo anapita sasa hivi, atakuwa hajakosea. Tuliona pia kati Tanasha Donna Oketch anaingia katika mikono ya Diamond Platnumz, Zari aliongea, lakini watu wakawa wanamwataki Zari, lakini aliongea Zari ni kweli ndio ambayo yameweza kuhappen, na hii yote inajulikana ni kwa sababu ya tabia ya Diamond Platnumz, na ndio maana hautakiwi umwekee percentage kubwa hata kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye kusema za ukweli anazinguaga sana Diamond Platnumz kwenye relationship. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. WeAreOnTrends.